Mimi nimepokea kwa 100% au sisi mashabiki kwa 100% kwa sababu tumekamilisha lengo kwa 100%. Na kwamba hivyo, kwa nini tumekamilisha kwa 100%? Kwa sababu Ruvu Shooting mzunguko wa kwanza tuliwafunga tukapata pointi 3. Mzunguko wa pili tena tumewafunga tumepata pointi 3. Ina maana lengo ni 100%. Tumechukua pointi 6 kwa msimu mmoja. Kwa hiyo sisi tutafurahi kuweza kushinda. Mechi ilikuwa ngumu, unajua Ruvu alikuwa yupo mkiani kabisa. Alikuwa ajipapatua angalau asishuke daraja, na sisi tumetumia falsafa zetu zile zile za kushinda kikubwa. Tumeshinda kikubwa kabisa, tumeweza kupata pointi 3, ushindi wa bao 1-0 ambao sisi tunafurahia kama wananchi.
Kwa namna ambavyo amesema afisa habari wa Ruvu Shooting amesema mmeshinda lakini hamna furaha. Hii ni kweli?
Hatujawahi kushinda tukakosa furaha. Hakuna tulichokikosa. Unajua sisi sasa hivi tunacheza kwa malengo makubwa sana, tofauti na watu wanavyokuwa wanatufikiria. Sisi tunacheza kwa malengo makubwa kama Yanga. Kwa sababu gani? Sasa hivi tumebakiza michezo 7 tu, ambayo kama tukishinda michezo 7 sisi tayari tumeweza kutetea ubingwa wetu moja kwa moja. Lakini michezo imebaki 9, ila kama tukishinda 7 sisi ni mabingwa. Unaweza kuona namna gani mechi ya leo ina faida upande wetu. Kwa hiyo kila mechi Yanga ni fainali. Fainali hautarajii unaweza kufunga magoli 6 au 4. Lengo inakuwa ni kuchukua ubingwa. Hata ukishinda goli moja, lazima utafurahia tu kwa sababu umeshinda ubingwa. Kwa hiyo na sisi hatuangalii tumemfunga mtu bao ngapi. Kwanza hiyo sisi sio sifa yetu. Na hizo sio sifa ya timu ambayo inataka ubingwa. Timu inayotaka ubingwa yenyewe inaangalia sana pointi 3, tofauti na timu ambazo hazina malengo. Naweza nikakwambia kitu kimoja, hata ukifuatilia Argentina ilibeba kombe la dunia, angalia mechi zake nyingi zilikuwa za misukosuko, sio kwa kushinda goli 6 kama walivyokuwa wanashinda wale Ureno. Hawakufika popote, timu ambazo zilikuwa zinashinda 6, sio 5, ngapi zilikuwa zishindi. Kwa hiyo hata Yanga sisi tuna sifa za kuwa bingwa na lazima tutakuwa mabingwa.
Kiwango cha timu nzima kwa ujumla ulivyokitazama kwenye mbio hizi, unadhani kinaweza kufanya maajabu gani huko mbeleni, kwamba hamwezi kupoteza mchezo hata mmoja kwa unavyokiona na muunganiko wa kikosi, kuzingatia na maingizo mapya ya wachezaji?
Kwanza Tanzania hakuna timu ya kuifunga Yanga kabisa. Tanzania hii hakuna timu ambayo inaweza kuifunga Yanga. Kwa hiyo kama hakuna timu ambayo inaweza kuifunga Yanga, ni dhahiri shahiri kwamba hakuna timu itakayotuzuia. Pindi tutakapotaka pointi 3 tutazichukua, iwe kwa mvua iwe kwa jua, lazima tutachukua pointi. Iwe mechi ngumu isiwe mechi ngumu, itakuwa lazima tuchukue pointi 3. Tukufunge au tusipokufunga sisi kama Yanga, lazima tutachukua pointi 3. Leo Ruvu hatujamfunga sisi, wamejifunga wenyewe kulingana na pressure ilikuwa kubwa kule mbele. Kwa hiyo kasi yetu imetufanya tupate goli ambalo wamejifunga Ruvu.
Unasema goli la zawadi?
Sio goli la zawadi, ni yanatokea sana kwenye michezo. Yes, hata Shomari Kapombe amewahi kutufunga goli kule, tulikuwa Algeria nafikiri, sisi tulikuwa sasa Algeria timu ya taifa. Alitufunga goli. Kwa hiyo ile haikuwa zawadi. Haya mambo yanatokea sana. Ninja alikuwa Dodoma Jiji dhidi ya Simba walijifunga bao hapa Ninja kama mliona. Ile kwa nini hawasemi zawadi? Kwa hiyo hii inatokea sana kwenye michezo mingi duniani. Kwa hiyo sio kitu cha kushangaza wala sio kitu cha kujadili sana. Isipokuwa Yanga sisi tunaangalia tumepata pointi 3, tupongezwe, tupigiwe makofi. Ni kazi nzuri ambayo tumeifanya kuweza kushinda kwenye mchezo mgumu kabisa ambao umeweza kutokea siku ya leo.
Tumalizie clean sheet ya Diarra nyingine inazidi kuongezeka. Unadhani anaweza kurejea tena katika msimu huu?
Naamini kabisa hakuna golikipa ambaye anaweza akapambana kwenye upande wa tuzo ya kipa bora NBC zaidi ya Diarra. Diarra ni golikipa ambaye ana sifa za kipekee. Ukimwangalia kwanza footwork yuko vizuri sana, ukimwangalia mwili wake namna alivyo, namna anavyojiamini, anavyocheza mpira. Yule ni mchezaji wa ndani kwanza, ashawahi kucheza kiungo, kwa hiyo amerudi golini, anaonesha kwa zile huduma zote anazo. Huyu ndo golikipa ambaye amepiga pasi nyingi kuliko golikipa yoyote NBC kwa misimu hii miwili, msimu uliopita na msimu huu. Yeye ndo amepiga pasi nyingi. Yaani Diarra anamshinda mchezaji hata wa ndani kupiga pasi. Ukiangalia jana game ya Simba na Dodoma Jiji, pasi zote zilizopigwa upande wa Simba, yani walizopiga pasi zote za mchezo, hazifikii pasi zilizopiga leo Diarra kwenye mchezo wa leo. Kwa hiyo huyu ni golikipa ambaye sio wa kawaida, ni mtu na nusu. Kwa hiyo Yanga tunajivunia kila idara kuwa na wachezaji wenye uwezo mkubwa sana. Alafu kuna mijadala ya wachezaji kufanisha wachezaji Musonda sijui na Baleke, sijui Saido Ntibazonkiza kufanisha na Musonda.
Issue ni kwamba hapa kuna tofauti mbili, kuna tofauti kubwa sana. Sisi tumesajili wachezaji wa malengo ya muda mrefu, wakina Musonda. Kwa hiyo Musonda hajaja kwenye mechi ya juzi na leo hajaja kufunga goli. Musonda amekuja kuingia kwenye mfumo wa mwalimu. Anatafuta namna ya kuingia kwenye mfumo wa mwalimu ili aanze kufunga magoli kupitia mfumo wa mwalimu. Hatutegemei uwezo wa mchezaji mmoja binafsi, tunategemea uwezo wa mfumo wa mwalimu na timu kiujumla. Ndio maana Musonda anaingia taratibu, si kwa kukaa kwenye mfumo anaweza kufunga hata goli 5. Lakini wenzetu wamesajili wachezaji wenye malengo ya muda mfupi, akifika lazima awake, asipowaka ni balaa. Sasa si timu yetu haiko hivyo.
Shukrani sana.
Hapo hapo.